Bwana, licha ya kuwa wachezaji wanacheza vilabu tofauti tofauti, lakini pia wana mapenzi yao moyoni bwana, kwamba mimi bwana nikicheza Real Madrid basi moja kwa moja roho yangu itakuwa swafi kabisa, hata pakiwa pana mkanganyiko wa aina gani. Kubwa nyingine hii kutoka kwa mchezaji wa klabu ya Manchester United baada ya kutoka katika nchi ya China na kutua katika klabu hiyo na mkataba wake kusainiwa kwa nusu msimu, yani miezi 6 tu. Hiki ndio ambacho amekiamua ili kuweza kupata mkataba wa kudumu. Karibu niweze kukufahamisha. Time ya Sports, mimi naitwa Eid Mula, SamMisago TV, push la kutosha kutoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV wanakwambia jiongeze tukuongezee. E bwana, top story ni kwamba Odion IGHALO, raia wa Nigeria ambaye pia dada yake ni mshabiki mkubwa sana wa Manchester United, lakini yeye pia ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa klabu hiyo ya Manchester United tangu ambapo alikuwa hajulikani kama atakuja kuwa mchezaji mkubwa kama tunavyomfahamu sasa hivi na mwanamichezo. Hata yeye pia anajua unamfahamu pia kwa ukubwa zaidi. Alifanya mambo makubwa sana wakati yupo na klabu ya Watford, lakini pia kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Odion IGHALO kipindi hicho alikuwa hatumfahamu kabisa akiwa amevaa uzi wa Manchester United, lakini dada yake pia ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa na ameshafariki dunia mwaka 2019, na ambapo IGHALO alipopachika goli katika michuano ya Europa League, basi alifunua jezi yake na kuonekana picha ya dada yake kama kumwenzi, kwa sababu ni shabiki mkubwa sana wa klabu hiyo ya Manchester United. Bwana Odion IGHALO amesema yuko tayari mshahara wake ushuke ili aweze kupata mkataba wa kudumu katika klabu hiyo ya Manchester United. Ya bwana IGHALO alikuwa na moja kati ya majina makubwa katika ligi kuu ya China na alikuwa akipokea takribani paundi 240,000 kwa wiki, na taarifa zinasemekana kwamba imeripotiwa Manchester United wako tayari kutoa mshahara wa euro 120,000 kwa wiki. Hebu imagine takriban 120,000 paundi hapa imetolewa, ni mshahara ambao walikuwa wanapokea China, lakini imepunguzwa nusu nusu, analipwa na Manchester United. Kwa hiyo mwenetu, ili kupata ule mkataba wa kudumu, ameona sio kesi, pesa yote ambayo atalipwa basi kwake yeye ni swafi kabisa, ili aendelee kuitumikia klabu ya Manchester United. Ya bwana, nini ambacho ananiambia hapa? Je, IGHALO ni kwamba amezidisha mapenzi au la? Niambie pia hapo kwenye uwanja wa comment. Jukumu ni lako mwanamichezo. Mimi nitahakikisha tunaendelea kukufahamisha nini ambacho kinaendelea kwenye masuala tofauti tofauti ya kimichezo. Naitwa Eid Mula, SamMisago TV. Ciao.